Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mtazamaji wa PMTV, hizi ni sports updates kutoka PMTV, na habari kubwa kabisa iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuelekea kwa klabu ya soka ya Simba ambayo inaiwakilisha taifa katika michuano ya African Football League. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kutoa zawadi ya shilingi za Kitanzania milioni 10 kwa kila goli ambalo litafungwa katika mchezo wa African Football League dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly ambao utachezwa siku ya Ijumaa Oktoba 20, 2023, mchezo utakaofanyika majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rais Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi hiyo kwa klabu ya soka ya Simba ikiwa ni mwendelezo wa kuipa klabu hiyo motisha hasa inapoiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa. Lakini kumbuke kwamba si Simba pekee, klabu yoyote ambayo inawakilisha nchi katika michuano ya taifa imekuwa ikifaidika na fedha hizi za motisha, ikiwa ni sehemu ya kuzidi kuitangaza Tanzania katika ulimwengu wa michezo barani Afrika na ulimwenguni kote. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa ahadi hizi pia katika michezo ya kimataifa ya msimu uliopita, ambapo Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba walikuwa sehemu ya wafaidika wa ahadi hizi pindi ambapo Yanga ikiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba wakiwa wawakilishi wa nchi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo katika hatua za 16 bora na robo fainali klabu zilikuwa zikiahidiwa shilingi milioni 5, na kwa upande wa hatua za nusu fainali na fainali klabu zilikuwa zikiahidiwa shilingi milioni 10. Mimi ni Petro Mzigu, naendelea kufuatilia PMTV kwa habari mbalimbali za michezo, burudani pamoja na kijamii.